Nimuite mwanangu January hapa aje huku, arudi kwa mama. Sisi wa mama mnatujua, ukimkera mama anakupiga kikofi, anakufichia chakula, si ndio? Sasa mwanangu nilimpiga kikofi nikamfichia chakula, lakini leo namrudisha kwa mama. Haya mwanangu. Bumbuli oye! Aya, January na Bumbuli, asanteni sana. Waheshimiwa mawaziri mlio
Kama haumjui January Makamba, basi ngoja nikwambie kwa nini Mama Samia kaongea hivyo kwamba alimpiga kikofi na akamfichia chakula. Before ya hapo January Makamba alikuwa ni waziri wa mambo ya nje ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, kama wengi tunavyomjua January Makamba ni mchapakazi. Lakini ghafla tu siku hiyo tulishtuka kusikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemtengua kwenye nafasi hiyo, na haikujulikana sababu ni nini. Huenda labda kulikuwa na clip ilienda viral au voice no, yani haikujulikana. Kwa hiyo mpaka linatokea hili swala, watu wengi walikuwa wapo kimya na hawajui kinachoendelea. So kama ni mfuatiliaji mzuri utakuwa unamjua mbunge wa Mtama, huyu ni Mpina. Yeye alikuja na hoja ambazo alionekana kumlenga direct January Makamba na kumshutumu kwamba ni mtu aliyekula pesa ndefu sana, na akiongea wazi bungeni. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa bunge utakuwa unaelewa hizo hoja za Mpina kwamba zilikwenda viral sana, kwa sababu Mpina alikuwa anaongea ndani ya bunge, lakini pia na nje ya bunge. Alipokuwa akitoka alikuwa anaongea na waandishi wa habari kwamba jamani, kuna moja mbili tatu kumuhusu January Makamba, lakini pia kumuhusu waziri wa fedha. Aliongea vitu vingi sana Mpina, na aliongea huku akiwa anaonyesha ushahidi wa karatasi. Kwa hiyo bwana wengi ndo hapo wakaanza kusanuka, hey, kumbe namna moja mbili tatu, lakini haikufahamika kwamba hiyo ndo sababu. Na January Makamba alituhumiwa kwenye hilo swala la kuhusika na wizi wa pesa ambazo zinapatikana katika huo mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere, lakini hayo yalitoka kwa Mpina. So video ziko humo ndani ya Madola, unaweza tu ukasearch Mpina utakutana na hizo video ambazo ameonekana Mpina akimtupia lawama January Makamba na kumshutumu kwa vitu vingi sana. Moja ya kitu alichomshutumu kwamba January Makamba anapiga pesa. So maneno yangu ni maneno ya Mpina. Kwa hiyo unaweza ukashuka chini kwenye baadhi ya video ambazo zipo hapa kwenye Madola utakutana na hiyo habari kumuhusu huyo January Makamba kuhusika kwa namna moja au nyingine kupiga pesa ya mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere. Bye bye.